Mwanamke yeye mwenyewe ni sakina, anahitaji utulivu wa nini? Yeye mwenyewe ni sakina. Alipoamua kukaa kwenye asili yake, na ndio maana unaona mwanamume akikaa muda mrefu dhiki, mwanamke anaweza kukaa hata miaka 2 hajaguswa, hamna wasiwasi, ila wale ambao shadhu washadhu la yukasu, kile kinakuwaga kigonjwa tena. Lakini asili mwanamke ananyonyesha, anafata mila, anafata mila. Nimeambiwa miaka 2 umgusi huyo, utakula kipepsi, na hafanyi upuuzi. We miaka 2 ushajua ladha ya asali, utaacha we? Wache wale. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Sababu mbili nyingine unaongezea na moja, tupate mapenzi. Na mapenzi sio kukutana tu, kama nilivyosema, jicho lako mapenzi, vaa yako mapenzi, ulimi wako mapenzi, tembea yako mapenzi, andao lako ni mapenzi. Vipi unaniandalia chakula katika mapenzi? Vipi unatembea mbele yangu? Vipi nikiwa nyumbani hakuna watoto unavaaje? Na mibuibui hiyo mnawaandalia waume zenu chakula, umefeli. Mwanamume anaandaliwa chakula na buibui, una mjinzi wako, msketi wa mjinzi umeununua, unaandaa chakula. Ina maana we mtandio kuona? Si uvae mtandio tu mwepesi laini, unatembea kama ngamia aliyechoka. Sababu ya pili, kutengeneza mapenzi. Sababu ya tatu kaitaja Allah, rahma. Ili neno rahma lina maana pana. Mwana wa chuoni Dr. Said Muhammad Baashin, Dr. Said Muhammad Baashin alieleza neno rahma asili yake ni nini? Riqatun fil qalbi taqtadhi tafaddula wal ihsan. Kuna kagozi laini kamefunika moyo, hako ndio kanakopelekea heshima na kumpa mwenzio kipaumbele na kumfanyia wema wakati wote. Akiumwa na we unaumwa, akifurahi na we umefurahi,